Na kikao bwana, mimi nataka niondoke bwana. Sio tufanye kikao mara moja muhimu. Mbona bwana? Ngoja tufanye kikao bwana.
Ngoja ngoja kuna
Lete maji hapa.
leta maji mengine. Ngoja ngoja.
Lete ndoo. Lete ndoo.
Mwagia maji, leta maji mengine, kimbia. Chota, leta na mabarafu.
Mwagia maji, mwagia, lete. Lete na barafu. Lete barafu.
Kimbia ndani kwanza.
Lete ndoo, lete ndoo. Lete maji.
Hapo hapo, tulia, tulia, tulia mbwa.
Lete maji hapa. Pita.
Leta maji.
Ujinga.
Wewe leta maji.
Mwijaku tafuta maneno mbwa wewe. Ndio kilichokuleta hapa.
Tulia, tulia.
Na tutaoga wote.
Tulia, tulia. Tuna kikao.
Kimbia.
Lete maji.
Hakuna kuingia hapo, subirini hapo hapo.
Naomba mniache kwa niende.
Hajaoga wewe, kimbia leta maji.
Wanakuja kutaka. Hivi unakuja kuniharibia unakuja kuniharibia sherehe.
Tulia. Mbona? Mwache. Huyu leo kazaliwa tunafanya lolote, hatujali suti. Wewe ulizaliwa na kama una suti moja shauri yako.
Eh. Unaloanisha suti ya milioni 100.
Lete ndoo.
Unaloanisha suti ya milioni 100.
Naleta maji, subiri.
Mdogo wangu.
Unaleta suti.
Analoanisha suti ya milioni 100 mjinga huyu.
Eh.
Unaishi
Lete.
Subiri, leta maji.
maisha gani wewe?
Njoo hapa.
Lakini Baba Levo uliambiwa toa
Niache bana niende.
Hamna kuondoka.
kugundua.
Niache niende. Niache.
Uliambiwa toa siri Baba Levo kugundua.
Tia barafu, tia barafu. Tia barafu.
Na barafu.
Eh.
Na mwagia huyu.
Tia barafu.
Baba Levo.
Enjoy your day.
Enjoy your day. Tia barafu.
Yaani
Tia barafu.
Utamuua.
Mwijaku mbwe.
Twende. Tia barafu. Tia barafu, tia barafu.
Jamani, mimi nasema hivi, yeyote mfanyakazi wangu alinimwagia maji, kazi hana.
Hakuna kazi ninayo. Tia barafu, tia barafu.
Asa Saidi mbwa.
Tia barafu, pua inywe.
Kama
Tia barafu, tia barafu kwenye pua inywe. Pua imekuwa kubwa, kula pua inywe. Tia barafu, tia barafu kwenye pua.
niache mbwa. Nasema hivi, sisi ni kulipa na kumwagia maji.
Baba Levo.
Wewe Shilole mbwa.
Wewe tulia. Na bado.
Yaani mimi nikulipe.
Nililipe.
Tia barafu kwenye pua.
Sawa, umenilipa kwa hiyo kama umenilipa. Jamani, lakini
Happy birthday my brother. Happy birthday mdogo wangu.
Partner, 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 partner.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mungu akupe maisha marefu.
Hivi nitakuona umeua iPhone 15.
Nitakununulia. Sasa tuna hela nyingi, nitakununulia mdogo wangu. Nitakununulia. Mungu ni mwema, Mungu akupe maisha marefu.
Baba Levo, unajisikiaje kufanyiwa surprise kama hii?
Twende!
wewe una
Jamani, Baba Levo aliambiwa lakini tangu mapema. Baba Levo aliambiwa.
Muda mrefu.
Ah, nashukuru mbwa wewe. Kuna maisha kwani mkubali.
Sasa mimi niache.
Mbwa wewe.
Unataka kufanyaje? Wewe unataka kufanyaje?
Jamani.
Nini? Ah, baba yako njoo nisaidie.
Wewe toka.
Huyu njoo nisaidie bwana.
Hana mtu, hana mtu.
Anaye.
Hana mtu.
Anakoshi. Mbwa wewe.
Hana mtu.
Ana mtu ana.
Hana mtu, ana nani? Jamaa kakataa.
Jamani. Ah.
Happy birthday mdogo wangu. Mungu akupe maisha marefu.
Jamani.
Akuepushe na chuki, husda na uchawi.
Tuko vizuri.
Unafanya makubwa mdogo wangu katika nchi hii.
Tuko vizuri.
Umekuwa nyanzo na chachu ya vijana wengi kufanikiwa. Una ujinga wako mdogo wangu.
Unalisha fedha. Umepoa.
Lakini asante. Endelea, endelea, endelea.
Siendelee. Niache.
Mwijaku mtu umepoa.
Niache Sitaki.
Endelea.
Niache ninawe.
Maliza.
Sitaki.
Eh?
Sitaki mjinga.
Mtu wa maana kabisa.
Niko hovyo.
Mungu akupe maisha.
Eh bale. Basi sawa ndugu zangu.
Lakini Baba Levo ongea chochote kwa Tanzania. Leo ni siku yako ya unasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Mwambie Mima. Yes, I'm so happy. I'm so happy, nimefurahi. Siku ya kuzaliwa leo na tumechoma nyama nyingi, tumeandaa vitu vingi, tuna vinywaji, pombe nyingi za kutosha kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya watu wetu. Also na partner wangu Mwemba, also huyu ni mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa mdogo wangu. Mungu akupe maisha marefu. Eh?
Walitudharau this time, walisema tukivua mashati tunajidhalilisha, sasa hivi na wao wanavua.
Kabisa wanatuheshimu. Wanavua na wanafika wanavunja bei. Wanapambana vibaya mno. Wanaenda kwenda bei za jinga jamani. Hawafanyi matangazo ya 300,000 sio milioni. Sisi kwenda mbele kwa sababu suti tunazovaa ni milioni 3.
Fedha nyingi, fedha nyingi. So I'm so happy.
Milioni 3 per piece.
Sawa, Baba Levo, kitu ambacho tumefanyiwa na Mwijaku na Shilole kama surprise utakuja kukilipa.
Yeah. Mimi kwa kweli huyu mbwa huyu namvizia.
Ni haki yako. Eh, haki yako ya msingi hiyo. Tulia.
Sasa una
Hivi huyu Saidi mbwa huyu.
Haki yako.
Hivi atakuja kweli kuchekesha kwenye jukwaa la Seven Comedy?
Eh bwana, kwanza nimpongeze kwa Seven Comedy, Seven Media, Seven Media kwa hili nimpongeze kwa sababu kwenye maisha tunapitia mambo mengi, watu wanatudharau.
Yaani huyu Saidi mbwa huyu. Seven Media. Yeah. Yeah.
Mimi nikamwambia ndugu yangu do something big ambao hata mwekezaji akipita anasema yes, hapa hela yangu haipote.
Yeah. Yeah, that's true.
Kwa alichokifanya ni kikubwa, amefungua biashara sio tu yeye kwa faida yake.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana takriban 28.
Wameajiriwa hapo ambao wanasaidia familia zao, ni kitu cha msingi sana. Kuna mtu anawekeza afu wengine wanasaidia familia zao. Hiko mimi nampongeza sana. Hata nichukue nafasi pia kumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ametutengenezea miundombinu mizuri, hajatokea obstacle.
Sasa hivi
Umeona, ndio maana kijana akaweza kufungua account biashara yake.
uenda kufungua vitu ule mambo yanaenda.
Yani ni utaratibu umefuata simple kabisa, bila serikali kuweka mambo mazuri, pia angeweza kufungua media, kwa sababu hii huku Mikocheni kupata ofisi ni zaidi ya milioni 6.
Hatusingeweza, mambo yalikuwa magumu. Utawala uliopita ulinifunga jela, utawala huu nimefungua ofisi. Ni vitu viwili tofauti, nadhani unanielewa.
Umeona tofauti?
All in all we are good. Thank you.
Sasa Baba Levo.
Ah, bana inatosha bana, acha bana.
Baba Levo, la mwisho hili, la mwisho. Kuna baadhi ya watu wanahisi Baba Levo kwenye media hii, kwenye media yake imetumika tu kama brand.
Yeah.
Kuna mtu nyuma ambaye ni mwekezaji wa hii.
Hakuna haja ya kumzuia mtu anachokiwaza. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona yeye ni sawa, na la msingi fedha zinapoingia, hela zinaingia basi, that is.
DC hapa.
Haya mambo mengine watu waongee wanavyoongea.
Bana, kapumzishe, kabadilishe suti Baba Levo.
Haina shida ndugu yangu.
Twende nikupeleke, una
Sawa.
Thank you.
suti.
Bana, tuko hapa ambapo Baba Levo leo anaenda.